Na shida, naomba unisaidie.
Ndiyo. Shida gani?
Kiujumla nauguliwa. Kuna mtu amekunywa dawa amejioverdose. Kwa sasa nahitaji msaada wako.
Amejia overdose? Ah, ametaka kujiua. I say, issue kama hizi ni muhimu kwenda polisi kwanza. Umeenda polisi?
Hapana, sasa kaka unaofikiria mimi polisi nitaanzaje? Yaani nitaanzaje mimi polisi? Naomba unisaidie hilo. Polisi tutaenda, tunaomba unisaidie kwanza kaka. Nitaweza nikaekwa ndani mimi nikienda polisi.
Mgonjwa yuko wapi?
Yuko nyumbani pale.
Ah. Sasa ngoja nichukue vifaa.
Hivi ano, kwa nini usimpeleke polisi? Unajua hii ni kesi kaka.
Sasa bro, polisi mimi nikaseme nini unavyojua? Na hali ya kuwa sijui chochote.
Na je, akikufia ndani itakuwaje? Ni heri kuziba ufa kabla ukuta hujabomoka kaka.
Mambo vipi Bituli?
Safi tu, vipi?
Safi tu. Lakini Bituli, mbona kila siku mpenzi wangu unapenda kunidanganya tu, unanidanganya. Sasa kama juzi umeniambia mimi nikusubiri geto, nimeiacha chombo lodi kule. Nimeenda geto nimekaa na kusubiri, we nimesubiri, we nimesubiri, unanichomesha mahindi tu. Vipi sasa ndio unanifanyaje fanyaje jamani mimi?
Lakini Derrick mpenzi wangu, si unajua kwamba mi naishi na wazazi wangu, eh? Sio kwamba mi napenda kukuweka, nitakuja tu.
Sawa, lakini kama ukiwepo na kazi wewe unaniambia nina kazi, mimi niendelee kupiga issue zangu, sio kunidanganya.
Basi leo nitakuja.
Utakuja leo?
Ndiyo.
Kama utakuja safi, ila sio usinidanganye tena mimi niende huko nikapake mkongo alafu huu usije.